Vitu vyangu vyote vimetolewa nje na watu ambao walikuwa wamenikopesha 400,000 na pesa yao nilishairudisha 400,000 na bado walifungua kesi Baraza la Ardhi la Wilaya Kahama. Baadaye tumeendesha kesi, wakawa wameshinda hiyo kesi. Baada ya pale nikakata rufaa mahakama Kuu Shinyanga, na nilifuatilia zuio la kunitoa kwenye nyumba. Kwa hiyo vyombo vimetolewa nje kama vinavyoonekana hapo, na sikuwepo, maana unyanyasaji umezidi.
Hii karatasi inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Ardhi na Nyumba lililopo Kahama, maombi madogo namba 200/2021 yanatokana na maombi madogo namba 105/2021 na shauri la ardhi namba 53/2020/20 la Baraza la Ardhi la Nyumba la Wilaya ya Kahama. Sigila Makubi ambaye ndio mwombaji dhidi ya Panya Wambura mjibu maombi namba 1. Mkasiwa Action Mart Court Broker mjibu maombi namba 2. Maombi madogo yameletwa chini ya kanuni ya 25 mabano namba 1 ya mahakama za utatuzi wa migogoro ya ardhi. Baraza la Ardhi la Nyumba la Wilaya, gazeti la serikali namba 174 la tarehe 27 mwezi wa 6 2013 na sheria nyingine zinazowezesha maombi haya. Pande zote zinazohusika zinatakiwa kufika mbele ya Mheshimiwa Legai ambaye ndio mwenyekiti wa Baraza la Ardhi Kahama tarehe 26 mwezi wa 5 2021 saa 3 kamili asubuhi kabla ya mchana pale mwombaji atakaposikilizwa maombi yake kwa ajili ya kutolewa amri zifuatazo. Kusikilizwa upande mmoja, kwamba hili baraza tukufu linaomba kutoa amri ya kusimamisha utekelezaji wa hukumu katika maombi madogo namba 105 2021 ili kusubiri kusikilizwa na kutolewa maamuzi ya maombi haya wakati wahusika wote wakiwepo. Kwamba gharama za uendeshaji wa maombi haya zitolewe. C. Kwamba nafuu zingine ambazo baraza hili litaona zinafaa na haki kutolewa. Sasa kwa maelezo hayo ni kwamba walitakiwa ile amri waliopewa ya kuja kuuza nyumba isimamishwe. Sasa wamefika, wenye mji hawapo, wametoa vitu, hakuna muhusika, mwenyekiti wa mtaa hakuwepo, wameenda wamembeba mtendaji, wakati sisi tunayemjua ni mwenyekiti wetu wa mtaa na tulimpa taarifa kwamba ile hukumu imezuiliwa kwanza, kwa sababu hapa maelezo yanasema kwamba hivi baraza tukufu linaomba kutoa amri ya kusimamisha utekelezaji wa hukumu katika maombi madogo. Sasa sijaelewa, labda sisi uelewa wetu na ufahamu wetu labda ni mdogo. Cha muhimu ninamuomba Mama Samia atusaidie, kwa sababu huyu mdogo wangu tayari ana watoto watano, anawapeleka wapi? Na wapangaji nao wana watoto. Mpangaji mmoja mke wake ni mgonjwa, naye ana watoto karibu 4, anawapeleka wapi?
Kilichojiri leo ni katika utekelezaji wa amri ya Mahakama ya Ardhi na Nyumba wilaya ya Kahama ilinipatia eviction order tarehe 21 mwezi wa 4 2021. Eviction hiyo ilikuwa inaniamuru nimuondoe ndani ya nyumba ndugu Sigala Makubi Sigala, mkazi wa Bukondamoyo, Kahama mjini. Kesi yake ilikuwa ni MD namba 105 ya mwaka 2021. Huyu bwana nilimpa notisi ya siku 14 kuanzia tarehe 21 mwezi wa 4, na nilifika katika nyumba hiyo nikamsave notisi na nikamsave notisi ya kuandika kwenye ukuta wa nyumba hiyo. Kwa hiyo nilimtaka ndani ya siku 14 awe ametoka kwa hiari yake, lakini mpaka jana zinatimia hizo siku 14 Hakuweza kutoka kwa hiari yake, ndipo nilipoenda kumtoa leo rasmi kwa nguvu.
Hii haikuwa biashara, na kama ni biashara walifanya kwa mfumo wa kukopeshana fedha, sio kuuziana nyumba. Ni kweli nikiri kutambua zoezi hilo, kwa sababu mwanzo walifanya mkataba huu mtaani kwa mtu anayetajwa mwanasheria, na mkataba huo ulifika ofisini kwangu ukiwa tayari umekwisha kuandaliwa na kuna baadhi ya wahusika tayari walikuwa wamesha saini na majina yao yako pale, akiwemo jirani ng'ambo pale Mzee Tumbo. Na baada ya kuona sahihi ya Mzee Tumbo jirani yao, mkataba ule ukanielekeza kwamba wamefanya biashara ya nyumba. Lakini baada ya kuwa nimehoji hii mmeuziana nyumba, mkopeshaji akasema hapana, huyu mwananchi wako amehitaji fedha kidogo, ana shida, lakini pesa zetu hapa mjini tunaandika mikataba ya namna hii kwamba ametuuzia nyumba, na baada ya kuwa amelipa deni huwa tunachana mikataba na zoezi linaishia pale. Lakini nilimuuliza sana mmiliki wa nyumba ile, wewe hivi kweli hujauza nyumba? Akasema hapana, sijauza, ila nimehitaji tu pesa kidogo ya mkopo.
Tumeshuhudia kwa kutolewa vitu nje, thamani yake ni shilingi 400,000. Kama sisi wananchi inasikitisha sana, sio kwamba ni milioni 12, 400,000 ile imeandikwa kwa utapeli. Ninaomba Mama Samia Suluhu tusaidie sana, sisi wananchi wako tunalia, sisi kama majirani wake. Huu ni utapeli mkubwa sana.
Hatukukubaliana hivyo kuuza nyumba. Walimkopesha tu 400,000, wakaniambia shemeji, twende tukaweke sahihi, mume wako tunamkopesha hela. Tumeenda ndio wakakimbilia mahakamani sasa. Na hela yao hiyo alishawapa 600,000. Tukashtukia tena tunaitiwa mahakamani. Wamegeuza kwamba tumeuza nyumba. Hela zilikuwemo na simu ilikuwemo. Sijui sasa hivi wao walipoziweka hizo hela. Nimechangiwa na kaka zangu hizo hela kama kuendesha kesi. Kiasi ilikuwa milioni 4.
Nilinunua milioni 12 chini ya mwanasheria Goodluck. Nikampa milioni 12 keshi, akidai kwamba anataka ahamie Chambo. Unaona, baada ya kumpa hizo hela milioni 12, tukamaliza tukafunga mkataba kwa bwana sheria Goodluck, tukatoka pale tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa tukafunga mkataba wa kisheria. Nilimpa keshi hizo hela. Basi ukiwa na mke wake akaniomba kama jamaa yangu nikae kwa muda nitatoka. Ndio chanzo ukawa muda amekatalia mno. Keni nikamwambia kesho natoka, kesho natoka. Ikabidi nikimbie mahakama imuondoe kwa nguvu.